Nani amekuja na huyu? Umekuja mwanao kabisa.
Nimekuja na mtoto tu. Ah,
Okay, acha nikusaidie kitu hiki kimoja. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
kwa hapa hapa Tanga.
Umezaliwa hapa Tanga mjini?
Ah, Lushoto.
Umezaliwa Lushoto?
Eh, lakini nimekuwa.
Okay. Nataka nikusaidie kitu hiki kimoja. Nataka nikuokoe. Wageni muelewe mmekuja kwa Prophet Frank. Elewe hicho kitu. That's why mtu yoyote anataka kuanza kuniambia matatizo yake, mimi this that, wanamwambia sitaki. Huyu mtoto ana meno ya nyoka. Wewe unakumbuka kwamba kuna ndoto ya nyoka? Ndoto ya nyoka. Nikiongea unanijibu.
Ndiyo.
Unakumbuka kuna ndoto ya nyoka ambayo uliota? Hii ndoto ya nyoka ilikuja kwenye utosi, ikapiga, umeumwa na nyoka. Ikaja kwenye utosi wako, ikapiga. Ni muda mrefu sana. Sumu ikaingia. Kaingia ndani. Ilivyoingia ndani, watu wengi wanacheza na ndoto, wanaona kama ndoto ni jambo la msingi. Kuna ndoto zingine, kwa mfano ukiota unaendesha baskeli, amka kemea. Mwambie shetani, chukua baskeli yako, Range Rover ndio ya kwangu. Kuna mtu anasema jamani, baskeli ilikuwa Phoenix mpya, nikaiendesha, nenda nayo kanisani. Okay. Kilichotokea kwako dada, una miaka mingapi?
Ndiyo. 23.
23. Mungu wangu anakwenda kuponya sasa hizi. Kilichotokea baada ya huyu nyoka kukuuma, sumu ikanasa kwenye nafsi. Ninapozungumza na wewe sasa hizi, umo ndani ya tumbo la hii, nafsi yako imo ndani ya hii sumu ya nyoka. Kwa kilichobakia sasa hivi, death. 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 Lakini umepita kwenye mikono yangu. Unataka nikuombe? Unataka nikuombe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unataka upone kabisa?
Eh.
Okay, hebu toa mtandio. Toa tu mtandio, weka tu chini. Weka kwenye kiti hapo. Weka kwenye kiti. Si? Sema nakupenda. Nakupenda. Bwana Yesu. Nakupenda. Nakupenda. Yesu. Sema haleluya. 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 Maumivu anayoyapata huyu mtoto, hata mmoja wenu mnaojifanya mnaumwa vichwa kila siku hamwezi mkaeza maumivu. Nimemshika huyu mtoto, mchawi mwanamke aliyemloga huyu mtoto aliyetumia nyoka, ananiambia ukimponya wewe tunakwenda kuwaua watoto wako, yaani watoto wangu mimi. Ndicho anachokisema. Sasa kama naua watoto wangu mimi si auwe? Kwani kuna shida gani? Unafikiri mimi nimejileta tu, nimetumwa na Mungu, nenda kavamia. Si? Si? Anakosa gani mtoto kama huyu? Eh? Anakosa gani? Ona. Hebu nione kidonda cha mguuni kwako. Si? Hapo mnataka mimi Prophet Frank niombee wachawi. Okay. We. Mimi ni Frank.
Maana maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. My daughter, unapona saizi, sio kesho. Sawa?
Sawa.
Naomba kiti changu. Shetani. Shetani. Cheza na mafuta yote sio haya. Tena wageni ikiwezekana mnaporudi kwenu, kwa sababu nyinyi hamkai sana hapa Tanga. Mnarudi kwenu, hakikisha unapata chupa hii moja. Kuna hii ya uponyaji wa haraka, kuna mafuta ya kibali, kuna watu wengine hamkubaliki. Hamkubaliki mnakoelekea, chukua chupa moja. Then kuna nini, mafuta gani mengine? Ya breakthrough, kwa maana ya mpenyo wa kifedha au wa chochote unachokitaka. Yapo pale dukani. Yeah. So hakikisha unapata hii, na kuna chumvi ambayo tumeiombea kwa ajili ya mambo ya kichawi kama haya. Huyo angekuwa na chumvi kama niliyoziombea mimi, huyo anayetaka kumfanya hivi awe hivi, hii huku kutoka kwa ngozi ambako anatoka, ange huyo mchawi ndo angekuwa ameona amemloga huyu, lakini amejiroga mwenyewe. So nataka niombe kwako na kuombea saizi na kupaka mafuta na ngozi yako itakuwa kama ya kwangu. Alright? Okay. Hakuna Mungu kama wewe.
Mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sema nguvu za giza zimeshindwa, nguvu za giza.
Hebu mshikie mic. Aha, unajisikiaje?
Naona najisikia baridi kidogo.
Eh?
Kidogo najisikia vizuri.
Unajisikia baridi? Ulikuwa unajisikia moto?
Moto masaa yote.
Ulikuwa unajisikia moto masaa yote? Sasa hizi unajisikia baridi.
Kidogo.
Na mifupa na nyama imeanza kupata, inaingiza upepo. Umekuwepo hivi kwa miaka mingapi? Umekuwepo hivi kwa miaka mingapi?
Hivi kama mwaka kasoro mwezi mmoja.
Mwaka kasoro mwezi mmoja.
Ndio imetokea.
Jesus. Jesus.
Asante wema wako.
You are free. You are free from today, from now on. Aliyefanya hii kazi utamkuta anakuja akiwa hivi hivi. Ni lini tutampata mtu mwenye roho ya utu? Yaani hili ni swali ambalo najiuliza kila siku. Unajisikiaje? Unajisikia baridi?
Kawaida.
Eh?
Kawaida.
Unajitingisha sasa. Hebu nyanyua hata mkono. Fanya hivi. Wow. Okay.